Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit na mambo mengi ambayo yanahusu simu zetu kwenye upande wa kuzifahamu ndani na nje. Siku ya leo nataka nikuelekeze mtazamaji jinsi gani unaweza ukahifadhi picha, video, audio, records na medias mbalimbali katika mtandao, nikimaanisha katika Google Drive. Unawezaje kufanya hivyo? Hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifanya, application hiyo sana sana inakuwa katika simu. Kama haipo katika simu, unachotakiwa kuifanya ni kuidownload katika Play Store. Baada ya kuingia katika Play Store, nenda sehemu ya search, kisha andika Google Drive. Hii ndiyo Google Drive ambayo imekuja hapa, kama unavyoweza kuona. Baada ya kuisearch imetokea, utaidownload na kuingiza katika simu. Utabonyeza hapa sehemu ya install. Baada ya kuwa tayari imeingia katika simu yako Google Drive, utaiona hapo, kisha utaifungua ili kuanza sasa kuioperate na kuanza kupakia vitu vyako kuingia katika hii Google Drive ili vihifadhiwe. Itakusaidia hata kama simu yako hii imepotea, kwa kutumia hii email ambayo utakuwa umeunganisha nayo, basi itakusaidia wewe kuvipata hivyo vitu vyako hata endapo utakuwa umepata simu nyingine. Vitu vyako vinaweza vikarudi vyote ambavyo utakuwa umevipakia katika hii Google Drive. Imekuletea hapa katika eneo la juu hapa ambalo limeandikwa search in Google Drive. Ukibonyeza eneo hili hapa la picha, utaona email ambayo imekaa hapo. Kama unavyoweza kuona ni email yako ambayo ipo hapa na tayari imesha kuwa connected. Kwa hiyo tayari Google Drive yako imeshaunganishwa na email. Kama una email nyingine unaweza ukabonyeza hapa ukabadilisha email ambayo unataka vitu vyako viingie. Ingia katika eneo hili hapa, unakuja sasa eneo la new hapa ili kuanza kutengeneza files ambalo utakuwa unapakia vitu vyako. Sasa utabonyeza sehemu hii hapa ya folder, kisha utatengeneza folder ambazo unataka kuweka vitu vyako, labda ni moja au folder zaidi ya moja. Utaandika hapa labda mfano mapicha, kisha uta create hilo folder hapo kwa kubonyeza create, na folder tayari itakuwa imekaa hapo. Unachotakiwa kufanya ni kuingia ndani ya hiyo folder, kisha utabonyeza hapa, kisha utaona sehemu hapo ambayo imeandikwa upload. Hapa ndipo utaanza kuupload hizo faili zako. Utakuja katika hizo folder file zako za simu, kisha utaanza kuchagua kama ni pictures. Hapa inaniambia bado haija upload, inasubiria wifi ili ianze kuupload. Kwa hiyo kuna setting ambayo natakiwa niibadilishe sasa, kama nataka niwe natumia wifi au nataka nitumie data ya kawaida, kwa hiyo naweza nikachange hapo. Utakata hapa, kisha utakuja sehemu hapa ya juu, sehemu ya search hapa, utabonyeza kwa pembeni hapa kuna visholi vitatu, utaletewa upande huu hapa wa options, kisha utakuja sehemu ya setting. Kisha ingia setting sasa, utatafuta ile sehemu ambayo itakuruhusu wewe kuto kusubiria wifi, kutumia data yako uweze kuupload vitu vyako, na utakapotaka kuzuia ili iwe inatumika wifi, basi unaweza ukaja ukachange tena hapa. Anasema transfer file only over wifi. Sasa hapa utarudisha nyuma ili kuupload kile kitu chako. Baada ya kuweka hapa utapiga okay. Baada ya kupiga okay, ukibaki ile faili yako uliokuwa umeitouch itaanza kuingia katika hiyo Google Drive yako, na baadaye itakwambia tayari hiyo faili imeshaingia. Kwa hiyo ukibonyeza hapa kuingia katika ile faili yako, Zimeshaingia katika ili eneo ambalo ni la faili la mapicha ambayo nimelitengeneza mimi. Kwa naweza nikaingia nikaziview hizi picha ambazo nimeziweka humu ndani. Yes, na hivyo ndivyo unavyoweza kuupload picha kuingia katika hii Google Drive na ukazihifadhi hapa pindi ambapo unahitaji sasa kuzipata tena kwa wakati mwingine utakapokuwa umepata simu nyingine, basi unaweza ukadownload tena hii application ya Google Drive ukaziona zile picha zako pamoja na vitu vyako vyote ambavyo umevihifadhi katika faili hili. Unaweza ukadondosha comment yako, unaweza ukadondosha like yako katika video hii. Naitwa Salum, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Usiache kusubscribe ili kuendelea kupata content nyingi kila wakati. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy.